Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ili tuweze kujifunza pamoja, na nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Kwa siku ya leo bwana, tunataka tuangalie somo linalohusiana na bawasiri pamoja na kukosa choo kikubwa. Yaani kuna kitu tunaita constipation, yani kukosa choo kikubwa kwa muda mrefu pamoja na bawasiri au hemorrhoids au piles. Hivi vitu viwili mara nyingi vinaenda pamoja na vinapendana sana, ni kama malaria na typhoid. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kuhusiana na tatizo la bawasiri, lakini ukweli ni kwamba ukianza kuwashauri watu wengi na kuwauliza maswali, unagundua kabisa kwamba mfumo wao wa ulaji ni chanzo kikubwa cha bawasiri, lakini wengi hawajui hili, na ndio maana leo nataka nikuelekeze. Mara nyingi bawasiri tunasema ni matokeo ya kitu fulani katika mwili wako. Mfano inaweza ikajitokeza baada ya kuwepo shinikizo kubwa la damu kwenye mishipa ambayo iko karibu na puru au rectum tunaita. Kwa hivyo hii inaweza ikapelekea mishipa kutuna aidha kwa ndani ama kwa nje. Hivyo basi tunakuwa tunapata aina mbili za bawasiri, kwa maana bawasiri ya ndani pamoja na bawasiri ya nje. Lakini vyote hivi ukiangalia vizuri, kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza ikapelekea bawasiri ambazo nyingi tunazijua. Mfano kubeba vitu vizito, sijui kuharisha sana, sijui kukohoa mara kwa mara, uzito mkubwa. Mimi katika hizi sababu zote, constipation naichukulia kwa uzito wake ndiyo sababu kubwa inayopelekea watu kupata bawasiri, kwa sababu ukikosa choo muda mrefu, basi kitakachofuata ni bawasiri au hemorrhoids. Sasa watu wengi hawajui kwamba vyakula wanavyokula ndio chanzo kikubwa sana cha bawasiri. Na unakuta wengine wanakata mara ya kwanza, mara ya pili, lakini bado tatizo liko pale pale. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na bawasiri kwa muda mrefu, kuna vyakula ambavyo itabidi leo hii kama una tatizo ile, achana navyo. Mfano, chapati, maandazi, vitumbua, keki, chipsi, mkate mweupe, yani white bread, achana navyo. Hasa vyakula ambavyo vimekaangizwa sana, kwa sababu chapati, maandazi, mara nyingi hivi vitu vimekobolewa, kwa hivyo fibers zimeondoka, kwa sababu bawasiri inaogopa fibers, inaogopa kambalishi. Kama utatumia vyakula vyenye kambalishi kwa kiasi kikubwa, huwezi ukapata bawasiri. Na hata kama utatumia dawa kiasi gani, endapo hutobadilisha mfumo wa ulaji, yani utapoteza hela bure. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa niaba ya utafiti wangu nilioufanya kupitia wagonjwa mbalimbali ambao tunakutana nao. Kwa mfano ngano, mara nyingi ngano imekobolewa, kwa hivyo fibers zimeondoka, kwa hivyo imebaki tu starch, unga mweupe. Hivi vyote vikiingia tumboni vinaganda. Kumbuka utumbo mdogo ni mrefu sana. Ukila leo mpaka ije itoke kwenye puru, sio leo, ni safari ndefu. Ndio maana wengine wanaforce, yani wanatumia njia ya shortcut ili waweze kupata choo. Yani amekaa muda mrefu hajapata choo, anakula papai au embe. Kwa nini mwili usijiendeshe yenyewe? Yani acha mwili ujiendeshe yenyewe kwa kula vyakula vinavyoeleweka. Wali mweupe, polish rice, sio nzuri kwa bawasiri. Kama una bawasiri alafu unakula hivyo vyakula au hujapata bawasiri, kwa sababu ina dalili nyingi, achana na hivyo vyakula. Sembe, kwa maana ya mahindi yaliyokobolewa, kama una tatizo la bawasiri ama hutaki bawasiri, achana navyo. Kula vyakula vyenye fibers, kula dona, kula wali wa brown, au kama ni wali mweupe usitumie kila siku peke yake. Hakikisha unaambatanisha na mboga za majani. Bawasiri inahitaji vyakula vyenye kambalishe, alafu na nyama, nyama nyeupe ama nyama nyekundu. Kwa mtu mwenye bawasiri ni tatizo kubwa. Ni sasa na mtu mwenye uric acid, yaani kupona ni nadra. Yaani uric acid itakusumbua sana kama utaacha, kwa sababu hizo ni acidity food. Kwa hivyo hakikisha kwamba unarekebisha mfumo wa ulaji, alafu unakuta bawasiri. Na kuna wengi tumewashauri tu vyakula, walikuwa na bawasiri lakini imekuja kupotea, hawajatumia dawa au yale makali yamepungua. Lakini unakuta mtu unasumbuliwa na bawasiri miaka nenda rudi, lakini vyakula unavyokula, watch your diet, yani ni tofauti kabisa. Yani machapati, maandazi, mamishikaki, unajaza bakuli wali, ukitoka hapo ugali wa sembe, ukitoka hapo mboga zimepikwa lakini zimenywea sana, zina mafuta kibao, unaona. Ukitoka hapo unajaza mayai, maziwa freshi, yaani tena maziwa mgando ni nzuri. Unapokosa choo kikubwa muda mrefu, unaenda chooni unajikakamua muda mrefu, Unasukuma muda mrefu, presha kubwa inaelekea chini, msukumo wa damu inaelekea chini, unapata shinikizo la damu kwenye system ya puru, kwenye rectum. Mara nyingi ile mishipa inatuna, inapotuna inakosa kazi, ila inauma sana kwa sababu imesha expire. Lakini pia unapokula vyakula ambavyo vimekobolewa, mara nyingi inaweza ikapelekea mchubuko karibu na puru, kwa sababu choo kitatoka kigumu na kama vya mbuzi mbuzi hivi. Kama unataka uepukane na bawasiri, please angalia chakula unachokula. Lakini pia jaribu kunywa maji ya kutosha, kula matunda kwa wingi, mboga za majani. Mboga zako za majani itakuwa zichemshwe tu, ziwe ni mchemsho mzuri kabisa na ukijani, pamoja na matunda kwa wingi. Hii itakusaidia. Kula dona, ugali unaoishi, hii itakusaidia sana. Usikomae na sembe. Tutumie miogo mchemsho au viazi mchemsho au ndizi mchemsho au mkate wa brown, ama tutumie maboga. Hii itatusaidia sana. Huwezi ukatibu bawasiri kwa dawa ya nje au kitu kwa kukata au kufanya operation kabla hujapewa ushauri kitu gani ule, kwa sababu inaanzia ndani, kwa sababu ni kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo huwezi ukapata matokeo mazuri kama hujapewa ushauri namna gani uweze kuepukana bawasiri. Alafu unakuja sasa, kama endapo nyama imeshajitokeza kwa nje, unachukua mafuta yako ya mbarika au mafuta ya nyonyo unapaka kila siku usiku unapoenda kulala. Unaona, hii itakusaidia sana. Na ndugu mtazamaji, kama utakuwa na swali usisahau kucomment hapo au kunipigia simu ili nikuelekeze zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.